Tanasha ameamua, anaweza kusema kudedicate maisha yake yote, ama kama sio yote basi kwa kiasi kikubwa kwenye muziki. Pengine Radio ni wimbo ambao umempa mwanga mzuri sasa na kumpa picha ya kuendelea kufanya kazi zaidi na zaidi. Sasa kwa bahati nzuri wimbo wake na wimbo wa Diamond Platnumz ndio nyimbo ambazo zinaongoza kwa kuwa downloaded ama kwa kupakuliwa zaidi kutokea hapa Bongo.
Hapa Bongo.
Hizi ndo top Bongo Flava, I mean Bongo Flava top hits ambazo zimekuwa downloaded sana kutokea hapa nyumbani Tanzania.
Okay. Top hits Okay. Ambao nyimbo gani?
Diamond wimbo wake
The One au Inama.
Inama. Inama na Tanasha wimbo wake wa Radio.
Okay. Radio.
Umeona? Na yeye mwenyewe Tanasha ameweza kushare kwenye Instagram yake na kuandika "Lion and Lioness on number 1 and 2 top downloads, even though radio isn't Bongo Flava.
Oh.
I appreciate the recognition and support. Thank you so much. This is just the beginning. Continue streaming Radio. Link on bio, Kenyan to the world."
Kuna watu wanaweza kauliza kwa nini Tanasha ni msanii wa Kenya lakini ngoma yake imesikilizwa sana hapa Bongo. Umeona?
Pengine inaweza kusema mashabiki wa Diamond na mashabiki wa Tanasha.
Yani kweli.
Unaweza kaona, so kama Diamond atafanya vizuri, Tanasha vile vile atafanya vizuri.
Basi Tanasha pia.
Umeona? So mimi sishangai kwa hilo na ni surprise kwa sababu nilitegemea kutokana pengine na Diamond mwenyewe anafanya vizuri na ni msanii mkubwa hapa Tanzania.
Yeah.
So yeah.
Kwa kauli yako kwamba mashabiki wa Diamond ndio mashabiki wa Tanasha.
That's right.
Kama Mondi anapenya basi pia Tanasha lazima atafanyaje?
That's right.
Atapenya.
Yeah.
Naona basi kama akiendelea kuachia ngoma back to back anaweza kaja kuwa msanii mkubwa sana kwa kigezo hicho.
Atakuwa mkubwa kama akaendelea kusalia na Diamond.
Yeah, ndio hivyo, yani yuko na Mondi na anaachia ngoma back to back, anaweza kaja kuwa msanii mkubwa sana.
Tatizo ndio hilo. Yeah. Yeah, kabisa, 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 kabisa.
Inawezekana kabisa, yeah.
Na yeye mwenyewe ameweza ku share kwamba kuna track nyingine inakuja.
Ah.
Yeah, ameenda kwenye Instagram yake na kupost picha yake, afu kwenye caption kaandika "Hold up, she's back this time, she's back with a game plan. Hashtag not easy, dropping soon. As for now, keep streaming Radio." Kwa maana ya kwamba wimbo utakuwa unaitwa not Easy.
Kwa kuna ngoma inakuja. Sio rahisi.
Yes, sio rahisi hiyo mzee.
Hatari sana. Nilichogundua kitu kimoja, pengine Tanasha ana ngoma nyingi sana ndani. Yaani zipo tayari.
Yeah.
Yaani zimehifadhiwa kwenye makabati.
Na anakuambia akaja na game plan this time, umeona?
Ehe, sasa unaona kabisa tumezungumza kwamba yuko na Diamond na nahisi pia Diamond ndo ambaye anamuongoza pia kwenye biashara hii ya muziki. Labda achia hii, achia hii, achia hii, achia hii.
Very right.
Na nategemea kuona pia collab pengine na Tanasha.
Kati ya Diamond na Tanasha. Mr. Gemei.
Kwa sababu gani?
Nadhani kama unakumbuka hata kipindi Tanasha anaachia Radio, Mondi amekuja kuonesha support. Nadhani siku ilikuwa kama karibia siku nzima ishaisha tangia Tanasha achie wimbo. Pengine Diamond anataka kumwacha Tanasha asimame kwa miguu yake kwa sababu anaamini tu mashabiki wake watamsupport. Umeona? So yani hataki kuinvest like ionekane yeye anampush sana kwa sababu ukifanya collab, by the way itakuwa ni collab kubwa sana.
Ya, inawezekana.
Umeona? Lakini sidhani kama atafikiria hivyo kwa sababu sasa hivi litaka kwanza amwache Tanasha aiaminishe dunia kwamba ana uwezo kweli kweli. Tumemsikia kwenye radio na kuna mmoja wa wimbo wake mwingine ambao aliufanya. Of course ni nyimbo zote nzuri. Pengine inatokea sasa aendelee kuachia kazi, watu sasa wakubali kwamba yes, Tanasha yuko serious na game na ana uwezo mkubwa kama huo ambao ameonyesha kwenye nyimbo zingine hivyo, and then baadaye pengine anaweza kufanya collab.
Yeah, ni kweli.
So kwangu mimi ukiniuliza, siwezi nikategemea collab kwa baadaye sana, labda inaweza katokea.
Yeah, kwa baadaye. Yeah. Kwa ngoma ya pili inawezekana akafanya peke yake. Unajua Mondi ni mfanyabiashara.
Yeah.
Umeona? Na anaangalia upepo. Tanasha kama vile mashabiki wamemuelewa. So pengine ngoma 4 zijazo huko 5, usishangae ukamkuta ndani kama si Mondi basi msanii yoyote wa WCB pale.
So sababu nikwambie kitu. Diamond hajachukua mashabiki wapi kutoka kwa Tanasha.
Hajachukua
Tanasha ndo amechukua mashabiki kutoka kwa Diamond.
Well.
So obviously Tanasha, kwa sababu ndio maana uwezo kusema eti Diamond atakuwa labda anatamani kufanya collab na Tanasha ili labda pengine kibiashara.
Anayefaidika ni Tanasha.
Kwa sababu yeye mwenyewe tu ana uwezo akasimama kwa miguu yake akafanya mambo yake.
Okay.
Akimchukua na Tanasha ni vile vile, cha msingi labda atakuwa ameongezea mashabiki zake pengine ladha, kwa sababu kama walizoea kumuona peke yake jukwani, this time akipanda na Tanasha mashabiki wale wale wa kwake wata enjoy kumuona yeye akiwa na mpenzi wake Tanasha.
Yeah. Yeah. Sio ndo point ya msingi pia hata.
Yeah, lakini sio kwamba eti labda ingekuwa Tanasha na mashabiki wake wengine wengi sana ambao labda pengine kwa mfano hii inamaanisha kwamba Diamond na Tanasha wangekutana wote wakiwa na fan base kubwa, ingekuwa ina make sense. Ila Tanasha amekuja kwa Diamond akiwa na fan base ndogo sana, na sasa hivi na followers sijui laki ngapi wanaenda hapo, na wote ameweza kuwapata baada ya kuingia kwa Diamond Platnumz.
Kweli.
So unaweza kaona Diamond hana cha kupoteza kwa Tanasha.
By the way, nimpongeze Tanasha kwa sababu ni Ngoma yake ya kwanza peke yake, lakini views unakimbia 800,000 sasa hivi ukiona.
Yeah.
Kwa hiyo sio kitu rahisi unajua.
Yeah.
Kuna wasanii wameanza mziki kitambo hapa Bongo mpaka leo mtu hata views 900,000 hajafikisha.
That's right, man.
Na anafanya mziki vizuri kabisa. So unaona kabisa ni hatua kubwa sana kwa kweli.
Very true. Yeah, by the way, she is the best. Anaweza sana.
Anajua.
Nilisikiliza wimbo wake na tuliozungumza kwenye IG hapa nikasema ni wimbo ambao mimi niliusikiliza.
Wimbo wako wewe mpaka leo.
Yeah, mpaka sasa hivi is my favorite song kwa sababu ukiacha radio, ule wimbo nikisikiliza zimetembea melodies fulani hivi, ufundi mwingi sana umetumika mle ndani. Na kuna jamaa alioimba mwanzo ule kaimba vizuri sana.
Kweli.
Nadhani fans wa SNS nendeni kwenye page ya account ya YouTube ya Tanasha. Ameweka nyimbo mbili tu, kuna radio na huo wimbo mwingine ambao ninauzungumzia. Mnaweza mkasikiliza na mkawa mashahidi wa hiki ninachokiongea.
Yani kweli kabisa Tanasha bwana anafanya vizuri na kipaji anacho.
Yeah. So guys, nyinyi mna mtazamo gani kuhusiana na hili? Share hapo kwenye sehemu ya comments and then usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.